Ya jenerali ambaye mikoba yake Charles ambaye ameweza kuaga. Ngoja nikupatie hii. Mwanahabari mwenza Brian Amwai anasema kwamba ni Jenerali Charles Muriu Kahariri ambaye atachukua nafasi ya mkuu wa majeshi. Hii ni baada ya Francis Ogolla kuwa kutokana na ajali ya ndege iliyotokea katika eneo la Elgeyo Marakwet, na hii hapa taarifa yake ambayo Brian Amwai ameandaa.
Saddened to announce the passing on of General Francis Omondi Ogolla.
Kifo cha Jenerali Francis Ogolla kimeibua masuala mengi ikiwemo ni nani atakayemrithi. Kama ilivyo sheria, naibu mkuu wa majeshi ya ulinzi atachukua hatamu kwa sasa hadi pale wakati Rais William Ruto atakapotangaza mmiliki mkuu. Kutokana na maafisa wa kijeshi, kifo cha jenerali hakijaacha pengo lolote na Jenerali Kahariri atachukua nafasi ya Ogolla kutoka sasa. Chini ya kifungu cha 23 cha sheria ya majeshi ya ulinzi ya Kenya, mkuu wa majeshi ya ulinzi anateuliwa na rais kufuatia mapendekezo ya baraza la ulinzi. Kufuatia mageuzi makubwa yaliyoongozwa na mkuu wa majeshi wa zamani wa majeshi ya ulinzi ya Kenya Daudi Tonge, ambaye alihudumu chini ya rais wa zamani Daniel Arap Moi, mkuu wa majeshi ya ulinzi huzunguka kati ya jeshi la wanamaji na jeshi la anga. Lakini hii ni mara ya kwanza kwa mkuu wa majeshi ya ulinzi kufariki akiwa madarakani. Hali hii ya kipekee inaacha milango wazi kwa gatuzi mbili. Baraza la ulinzi linaweza kuchagua mrithi kutoka kwa jeshi la wanahewa ili kuhakikisha kuwa linakamilisha muda Jenerali Ogolla alipaswa kuhudumu, au kuendelea na mzunguko chini ya sheria ya Tonje ambayo itamaanisha sasa ni zamu ya jeshi la wanamaji. Jenerali Ogolla alitarajiwa kustaafu mwaka wa 2025.
General Francis Omondi Ogolla, Chief of the Kenya Defence Forces, that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Kenya.
Hivi sasa Meja Jenerali John Mugaravai ndiye kamanda wa jeshi la wanahewa la Kenya baada ya kuteuliwa mnamo mwaka 2021. Hadi Rais William Ruto atakapofanya uteuzi wa kimsingi kulingana na pendekezo la Baraza la Ulinzi, makamu mkuu wa majeshi Charles Kahariri atachukua kazi hiyo. Meja Jenerali Kahariri atakuwa na mamlaka yote ya mkuu wa majeshi ya ulinzi akisubiri kukamilika kwa mchakato wa kumrithi licha ya yeye kuwa kaimu. Shamila Baraza, Look Up TV.